Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue,
Alhamdulillah haqqa hamdi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah kulla dalalatin fi an-nar. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hiki ni kipindi ambacho kitakuwa na silsila ya kuelezea akhlaqul mu'min, tabia ya mu'min, na tumechagua silsila hii ya akhlaqul mu'min kwa sababu nyingi. Mojawapo ni kuwa matatizo yote ambayo kwamba yanayotokea katika mujtama au katika society zetu ni kwa sababu ya tabia zimekosekana ama zimekoseka. Ima ikiwa ni masala baina ya mke na mume, ukisikiliza utakuta kuna mmoja kati ya hao tabia moja imekwenda kombo. Ikiwa ni kati ya mtu na babake au mtu na ami yake au mtu na ukhti yake, basi utakuta ni tabia moja imekosekana, ndio ukakuta yale mahusiano yakaharibika. Jambo la pili, ni muhimu sana kufahamu hizi akhlaq almu'min, tabia za mu'min, ambayo kwamba bila shaka chimbuko lake ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu sio dini ya maneno tu. Uislamu ni dini ya matendo, alislam din muamala. Kwa hivyo matendo ya mu'min ni muhimu zaidi kuliko maneno anayozungumza ambayo kwamba hayaambatani na matendo. Kwa hivyo ni na jambo lingine pia ambalo kwamba limetufanya sisi tufikirie silsila hii ya akhlaqul mu'min kwa sababu ni hazina kubwa katika da'wa. Leo ikiwa mtu atakuwa amepambika na zile sifa za tabia njema alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta kuwa da'wa yake itakuwa ni rahisi zaidi. Dawa yake itakuwa ni rahisi kwa sababu watu watayapenda yale matendo ambayo kwamba alikuwa nayo. Kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wale maadui zake Makuraish walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimuita as-Sadiq al-Amin, kuwa ni mkweli, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwamba akhlaqi zake zilikuwa ni nzuri sana. Pia utakuta tu sisi ambao kwamba ni wazungumzaji wa Kiswahili, tukirudi katika tarehe ya intishari al-Islam ama kuenea Uislamu East Africa, utakuta wale ndugu zetu waliokuja kutoka Yaman na wale waliotoka Oman hawakuja kama vile walivyokuja manasara, kama vile Christian missionaries, maana kuja kueneza Injili. La, walikuja kama wafanyabiashara, lakini katika kufanya biashara kwao walikuwa ni watu ambao wana uaminifu, wanaamiliana na watu kwa uzuri, wanazungumza ukweli katika biashara zao bila kuficha zile aibu za bidhaa zao na kadhalika. Watu wakapenda Uislamu, wakaingia katika Uislamu. Yote ni kwa sababu ya tabia. Na utakuta masuala ya tabia ni muhimu hata katika ndoa pia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapowajilia nyinyi mtu ambaye kwamba mumeridhia dini yake na tabia yake. Alaysa alkhuluq min ad-din? Bala. Lakini imetajwa hii habari ya tabia imevuliwa kutoka kwa dini kwa sababu ionyeshe sharafa na taadhima, kuutukufu na ukubwa lile jambo. Kwa hivyo haitoshi kuwa mtu atakuja yutaka kuoa apewe mke na yeye kwa sababu anaswali peke yake, la, inaangaliwa zile akhlaq zake, je, ni mkweli, ni mwaminifu na kadhalika. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa salli allahumma sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.